Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wa eneo la Chasimba huko Basiyaya wameeleza namna wanavyopata shida ya maji na kuwalazimu kuamka usiku kwenda kutafuta maji. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wananchi hao wamesema hali hiyo wamedumu nayo kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, huku wakieleza kwamba wanapoamka usiku kwenda kutafuta maji, nyumba zao zinaingiliwa na vibaka na kuibiwa.
Watu shida imekuwa nyingi, na kama jinsi watu wanavyolalamika, wengi wake wanaibiwa usiku wanapokuwa wanaamua kwenda kutafuta maji, lakini wanakuta kwamba usiku vibaka wanapita pale, wanaharibu miundombinu, wanaharibu maji, wakati mwingine wanaibiwa watu. Kwa hiyo kulingana nasi, shida ya maji ni kubwa sana kwa wastani.
Maji hayatoki na maji ukipata ndoo mbili ndoo tatu.
Labda kutokana sasa na shida hiyo ya upatikanaji wa maji kwenye eneo lenu, huwa mnafanyaje sasa kukabiliana nayo?
Kwa kweli la kufanya hamna. Kwa sababu gani? Tunataka kwenda kuchota maji kwa majirani. Kuna majirani wengine wanapata maji, wengine hatupati maji. Yaani imekuwa kama vile kuna jambo limepangwa, wengine wanapata maji, wengine hatupati maji. Na ukienda kwa majirani wale hawakuuzii maji. Kwa hiyo sasa tunapata shida, tunatoka hapa tunaenda na shozi kule kwenda kufuata maji.
Na labda mnapoamka sasa usiku kwenda kutafuta maji, ni shida gani ambazo mnakumbana nazo?
Shida ndio kama hivyo, vibaka wanatuvizia tukishatoka, kwa sababu mimi nikitoka hapa ningeenda kwangu kule kwenda kuchota maji kuangalia. Huku vibaka wanatuvunjia kwa sababu sina mume.